Alhamdulillah. Alhamdulillah, kiukweli Allah Azza wa Jalla ametupa neema za kila aina. Miongoni mwa neema ni kutambua uwepo wa Allah na kuelewa kwamba yeye ni msimamizi na mgawaji wa riziki. Allah Azza wa Jalla ndiye aliyempa fulani na kukosesha wewe. Allah Azza wa Jalla pengine amemkosesha fulani akakupa wewe, ili uelewe kwamba ndani ya ulichopewa kuna nafasi ya fulani ambaye hakupewa. Kuna nafasi ya maskini hohehahe, mafakiri. Kuna nafasi ya mayatima ambao hawana hata cha kukivaa. Sasa tuelewe ndani ya huu mwezi wa Ramadhan, mwisho wake tunakutana na sikukuu.
Sikukuu ambayo kama tujuavyo ni siku iliyogubikwa na furaha kwa kula kizuri, kuvaa vizuri na kisha kuwatembelea ndugu, jamaa na marafiki. Lakini je, tujiulize, ni la nani jukumu la wale watoto yatima waliowapoteza baba zao, ambao siku kama hizi walikuwa wakiwahangaikia watoto hawa ili nao wapate kula na kuvaa vizuri? Hivi unafikiri wazazi wa watoto wale mayatima walipenda kuondoka duniani na kuwaacha watoto wao katika hali ya majonzi na upweke huu walionao leo? Bila shaka hapana.
Bila shaka hapana, bila shaka hapana. Kwa nini tunasema hapana? Kwa maana babake mtoto huyu alitamani kumwandalia mwanawe nguo za sikukuu, ambayo leo hii mimi na wewe tunamhangaikia mtoto wetu na ametusaulisha kabisa kutafuta Lailatul Qadr. Mwanao umemnunulia nguo ya sikukuu ya kwanza, ikiwa shati, suruali, kiatu, tuseme kwa gharama ndogo ya shilingi 50,000. Sikukuu ya pili umemnunulia gauni, shungi, kiatu, herini na kadhalika kwa uchache shilingi 70,000. Sikukuu ya tatu na ya nne katika viwanja vya Fumba, Kariakoo, Mnazi Mmoja na mwanao mnatumbua kwa furaha na bashasha, wakati yatima kanyokeka analia. Tukose furaha kisa baba yake kajifia. Kumbuka, ikiwa leo hii hutothamini chozi la mtoto yatima, tambua hivi punde wewe utaondoka na mwanao kipenzi, na mwanao kipenzi ndio yatima wa kesho.